Katika hali isiyo ya kawaida. Pia nilibaini watumishi wanane katika mamlaka sita za serikali za mitaa ambao kila mwisho wa mwezi hawapati kiasi chochote cha mshahara. Yaani wanatoka hawana chochote, nadhani wakienda benki wanatoka suluhu. Mamlaka hizo zaidi na idadi ya watumishi ni halmashauri ya jiji la Arusha mtumishi mmoja, halmashauri ya wilaya ya Kiteto mtumishi mmoja, halmashauri ya wilaya ya Njombe mtumishi mmoja, halmashauri ya manispaa ya Temeke mtumishi mmoja, halmashauri ya wilaya ya Rombo watumishi watatu na halmashauri ya wilaya ya Same watumishi 11. Inawezekana labda wapo wengi, lakini tuliyowaona ni hawa. Hawapati chochote mwisho wa mwezi. Ninapata wasiwasi na ustawi wa watumishi hawa katika kupata mahitaji yao muhimu kama vile chakula, mavazi na malazi, kwa sababu unafanya kazi upati mshahara wote. Hali hii inasababisha watumishi kutumia muda wa kazi kwa shughuli zao binafsi ili kujipatia kipato cha ziada. Hali inaweza kudumaza utoaji wa huduma kwa jamii. Kutolipwa madai ya watumishi wa umma shilingi bilioni 359.36. Ukaguzi wangu ulibaini uwepo wa madai ya shilingi bilioni 331.52 kwenye taasisi 80 za serikali kuu na shilingi bilioni 27.4 kwa mamlaka 36 za serikali za mitaa, hivyo kuwa na jumla ya madai yanayofikia shilingi bilioni 359.36 za madai ya watumishi wa umma ambayo hayajalipwa. Mashauri dhidi ya mamlaka ya serikali za mitaa, kuna mashauri 117, mamlaka za serikali za mitaa 117 kati ya 185 zilikuwa zinadaiwa kutokana na mashauri yaliyoko mahakamani yenye thamani ya shilingi bilioni 127, 123, na mamlaka za serikali za mitaa 60 nazo zilikuwa na mashauri ya madai mahakamani ya shilingi bilioni 13. Madeni tarajiwa yanaweza kuleta athari kubwa kwenye rasilimali fedha za mamlaka ya serikali za mitaa kama vile gharama ya uendeshaji wa mashauri na hatari ya kulipa kiwango kikubwa cha fedha baadaye kutokana na halmashauri kushindwa kesi. Hali hii ikitokea inaweza kuathiri utoaji endelevu wa huduma za jamii. Lakini pia waandishi wa ndugu wanahabari, nilifanya ukaguzi maalum serikali za mitaa kama nilivyofanya kwenye serikali kuu, pia serikali za mitaa nilifanya ukaguzi maalum, na ukaguzi huu ulichukua halmashauri kama 60 na kitu hivi. Nilifanya ukaguzi halmashauri 64 kuangalia mwenendo wa halmashauri hizi katika kukusanya mapato na kutekeleza miradi mbalimbali. Kaguzi hizi zilizingatia kipindi cha mwaka wa fedha 2017 2018 na 2020 2019 na 20. Katika kaguzi hizi nimebaini mapungufu yafuatayo: mapato ambayo hakukusanywa kutoka vyanzo mbalimbali bilioni 60. Kwa maoni yangu upotevu huu wa mapato unatokana na udhaifu wa mamlaka husika kushindwa kufuatilia na kuhakikisha wadaiwa wote wanalipa madeni yao. Kwa mapato hayo hayakukusanywa. Mapato ya shilingi bilioni 60. Kinondoni inaongoza kwa kutokusanya bilioni 28 milioni 996 laki 482 elfu 240. Na halmashauri zingine zimetajwa pale mpaka halmashauri ya Geita ambayo ilishindwa kukusanya kwa miaka hiyo mitatu milioni 8 laki 752. Tumezitaja, tumeziorodhesha kwa kufuatia na ukubwa.